Nuru ya Imani Yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. أما بعد، enyi waja wa Allah, nakuhusieni kama nami nafsi yangu nilivyohusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah mtukufu anasema, nashikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, wala msifarikiane, na kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu pale mlipokuwa maadui, na Allah subhanahu wa ta'ala akaziunganisha nyoyo zenu na akakujalieni kuwa ni ndugu ambao mnapendana, na mlikuwa katika pembe ya moto wa Jahannam, kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala akakuokoeni. Hivyo tunazibainisha aya zetu kwenu ili mpate kuongoka. Watukufu wa Kiislamu, jambo muhimu katika umma wa Kiislamu ni umoja, mshikamano, mapenzi baina ya watu. Qala alayhi salatu wassalam: mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad, idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad bisahari wal humma. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuoneana huruma kwao na kufanyiana upole kwao, basi ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Kitakapoumwa kiungo kimoja katika mwili, basi viungo vyote au mwili mzima unaitikia au unayapata maumivu yale, na matokeo yake kama kile kiungo kitasababisha kukesha, basi mwili mzima utakesha na homa. Watukufu wa Kiislamu, tunafahamu kwamba katika Uislamu na katika historia ya Kiislamu tunamuona vipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaunganisha masahaba zake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika tarikh, pale tu alipofika Madina akayaunganisha makabila mawili ya Khazraj na Aus, wakati ambapo makabila haya yalikuwa na ugomvi na migogoro ya miaka mingi, lakini kwa neema ya Uislamu na kwa umuhimu wa umoja katika umma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifanya hilo ili kupeleka mbele Uislamu, ili Uislamu upate nguvu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaunganisha Khazraj na Aus. Pamoja na hivyo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaunganisha baina almuhajirin wal ansar, yani muhajirina waliohama kutoka Maka kuelekea Madina na maansari ambao waliwapokea wageni wao kutoka Maka, wakawa ndugu kitu kimoja, kama kwamba wamezaliwa tumbo moja. Watukufu wa Kiislamu, katika kuleta umoja na mshikamano katika jamii, bila shaka kuna njia zake. Qala alayhi salatu wassalam, walladhi nafsi biyadi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu afala adullukum ala amrin idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamtaingia janna mpaka muamini na hamtoamini mpaka mpendane. Je, ni kujulisheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Basi enezaneni au toleaneni salamu baina yenu. Watukufu wa Kiislamu, jambo la kutoa salamu linaunganisha umma na linaleta mapenzi baina yao, na mizozo, migogoro na kugombana na yote hayo kufarikiana ni kama vile kuangusha na kutokomeza umma wa Kiislamu. Ndio pale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ukhbirukum biafdali min darajati salati wasiyami wassadaqa qalu bala ya rasul Allah qal islahu dhati albayn fa inna fasada dhati albayn hiya alhaliqa la aqul tahliqu ash-sha'r walakin tahliqu ad-din. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, je, nisikupeni habari ya jambo ambalo lina daraja zaidi kuliko swala, saumu na sadaqa? Masahaba radhiyallahu anhum wakamwambia, bala ya Rasulullah, tuambie mjumbe wa Allah. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, kupatanisha watu, kwani mifarakano ni kitu chenye kunyoa. Sisemi kunyoa nywele, lakini ni kunyoa, yani kuiondoa dini. Watukufu wa Kiislamu, mapenzi baina ya jamii ni jambo ambalo Uislamu umeipa kipaumbele kiasi ambacho tunaona namna gani kila siku Waislamu wanakutana kutwa mara tano, na katika kila wiki Waislamu wanakutana kama hivi Ijumaa kwa kunasihiana na kukumbushana. Hii yote inaonyesha namna gani Uislamu unavyojali umoja, mshikamano, kupendana baina yao.
Mpaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, salatu aljamaa afdalu min salati alfardhi bi 27 daraja, swala ya jamaa ina fadhila zaidi kuliko swala ya mtu kuswali peke yake kwa daraja 27. Hii yote inaonyesha namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyolea umma na kuhimiza umma katika umoja. Ndio maana zinapatikana fadhila kama hizo katika ibada ya pamoja kama hiyo ya sala. Waqala alayhi salatu wassalam, yadullahi ma'al jamaa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala uko pamoja na umoja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao watapendana kwa ajili yake na kushikamana kwa ajili ya dini yake ili kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kupata mafanikio duniani na akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Salatu wassalam. عن المنكر واجعلنا من المفلحين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من صالح القول والعمل. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. آمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.